Ukishafika mahali kwenye maisha
When you reach a time in life,
unaanza roho ya kukata tamaa,
you begin the spirit of giving up.
unaanza kuwa na mawazo hasi. Hii ni tafsiri ya vitu hivi viwili. Moja, Roho Mtakatifu alishakuacha siku nyingi, kwa hiyo unaanza sasa, sasa itakuweje?
That means two things. One, Holy Spirit left you many days back. So you begin, and now what happens next?
Kazi yangu itakuweje?
What about my job?
Hofu ya maisha inakupiga, ulishakuwa Ichabod au umepungukiwa na nguvu, uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Fear of life attacks you. You became incapable, or you have gone short of the inspiration of the powerful Spirit.
Sasa kuna tofauti ya Roho Mtakatifu kumwacha mtu
There is a difference of spirit leaving somebody
na nguvu zake kupungua ndani yako.
and his power to go short inside of somebody.
Akiondoka maana yake you are Ichabod now.
When Holy Spirit leaves you, you become incapable.
Huwezi kumsikiliza tena,
You cannot hear him again.
huwezi kumtii tena.
You can't obey him again.
You are resistant.
Unakuwa ni mtu unapinga.
Kitu ambacho Mungu alikifanya kwa shetani ni kumuondoa Roho Mtakatifu
What God did to Satan is to remove his Holy Spirit.
ili azidi kuwa muasi,
For him to continue to be rebellious, to continue to do wrong,
ili azidi kukosea, ili azidi kila kitu kiovu unachokifahamu.
to continue to do whatever wickedness that he can do.
Mwanadamu akishapoteza Roho Mtakatifu
When a man has lost Holy Spirit,
ama akishapungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
or when he's short of the power of Holy Spirit,
hata kama akiwa kanisani utamuona
even if in the church you will see the heart,
moyo wake hauna kumfurahia Mungu tena, unapoteza kumfurahia Mungu.
you lose that rejoicing in the Lord.
Ukishaona hizo alama ndani yako,
When you see these signs inside of you,
jifungie chumbani, mwite tena Roho Mtakatifu.
lock yourself in a secret place and invite Holy Spirit again.
Mwambie Roho Mtakatifu, njoo juu yangu. Roho Mtakatifu nivuvie neema.
Say, come, Holy Spirit, come, inspire to me grace.
Roho Mtakatifu nijaze nguvu. Roho Mtakatifu njoo.
Holy Spirit, fill me. Holy Spirit, come.
Akishashuka akatawala maisha yako, utashangaa ghafla ile hali inapotea.
When he comes and hover and reign in your life, you'll be surprised that condition is going out.
Kwa nini inapotea? Nguvu ziliisha, sasa amerudi.
Why? Because power were finished. Now Holy Spirit is back.
Kwa Roho Mtakatifu anapoachiliwa ndani yako ni kwa ajili ya kuweka uungu wa Mungu. Roho Mtakatifu anapoachiliwa juu yako ni kwa ajili ya kukuzunguka pia.
Of God.
Naposema kuzunguka namaanisha kwamba ni kuwadhibitishia wengine.
When I say surround you, that means to confirm to others.
Haya ni maeneo matatu ambayo Roho Mtakatifu akija kwako anajifunua, kukuzunguka pia. I'm telling you, ukiwa na Roho Mtakatifu hata wachawi wakisogea pembeni yako, they feel you are a stranger.
So,
They feel a power.
if
They feel resistance. They feel like ni wapi hapa nimeingia? Mapepo unaona yanaingia hapa, wakati mwingine tunaanza kuabudu tu yanaanguka. Ni kwa nini? When the Holy Spirit is there, spirit they cannot
Roho Mtakatifu anapokuwa hapa, roho zingine haziwezi kujificha.
hide. Wewe unakaa na mchawi mpaka anakuoa, mpaka unamsababisha anakuwa rafiki yako, kila kitu cha nyumba yako anajua.
You are staying with a wizard. You make him very close to you. He knows everything about your house.
Na ndio maana moja kati ya kazi ya wachawi wanafanya wakishakupata mlango kwako ni kuhakikisha kwanza wanakudhoofisha.
What they do, wizards, when they get a get inside of you, is to weaken you.
Wanakudhoofisha.
They make you weak.
Wanaua maombi, wanaua kumpenda Mungu, wanaua ibada.
They kill your prayers. They kill your loving God. They kill service.
Kama ulikuwa ni mtu wa kwenda kanisani, ile hamu ya kanisa inakatika.
If you used to go to church, so that desire is going out.
Wanasema yes. Wakishaua hivyo vitu vyote, wanaweza sasa kukushambulia.
When they kill all this, now they can attack you.
Hata wakikushambulia, ukinyanyuka na kuanza kwa jina la Yesu.
Even when they attack you, when you rise,
Samsoni alisema hivi, nitanyanyuka kama jana.
Samson said, I wake up just yesterday and day before yesterday.
Akujua ya kwamba Roho Mtakatifu alishaondolewa juu yake.
He never knew Holy Spirit was removed from him.
Anasema nitanyanyuka kama jana.
He said, I raised up like yesterday.
Hao ndio wale watu waliokutapeli, walikuja kama marafiki.
These are the people who conned you. They came like friends.
Ndio maana kwenye huduma hii hata ukaja na jina gani, ukiwa tapeli, ukiwa muhuni, hutakaa.
That's why in this ministry, no matter your name, you come to this church.
Na utaondoka kwa hasira huku unasema unavyosema.
If a con man,
Ni kwa nini? Roho Mtakatifu yuko hapa.
you won't stay. You leave because Holy Spirit is here.
Samsoni anasema nitanyanyuka
Samson says, I'll raise
na kwenda kama jana na juzi.
and walk like yesterday, day before yesterday.
Hajajua ameshanyolewa nywele, nguvu zake zimemuisha, akanyanyuka.
He did not know that his hair was not there. He was powerless.
Anashangaa mguu nao ni mzito siku hiyo, mguu wa kulia nao ni mzito siku hiyo, kiuno nacho kizito siku hiyo.
He woke up. Even the leg was heavy that day. The right leg was heavy that day. Even the waist was heavy.
Anashangaa imekueje?
He surprised, how come?
Unanyanyukaje kama jana na juzi, wakati maadui walichokusoma waliua kwanza nguvu zako wakudhoofisha ili wakushambulie?
How do you raise like yesterday before yesterday? While the enemy, they killed your powers to make you weak and attack you.
Maadui hawawezi kushambulia.
The enemies cannot attack you.
Yesu akasema, unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu
They say, how can you enter the house of a strong man?
isipokuwa kwanza umemfunga mwenye nguvu?
Except first you tie the strong man.
This is a law of spiritual battles.
Hiyo ni kanuni ya Vita vya kiroho.
Hawakuvamii mpaka wamekudhoofisha.
They don't attack you unless they make you weak.
Ulikuwa na maombi sana, wanaanza kukukatisha.
Some people, you had the prayers, now they come and they stop you.
Ulikuwa kama unaomba kanisani, unaenda kila ibada,
You used to attend church every service.
wanakuzima
Now they switch you off.
ibada ya katikati moja,
One of the midweek services.
unajichagulia Ijumaa.
You now decide to come only on Friday.
Wanasema imetiki.
They say this one.
Kama amefanikiwa kufuta Jumanne basi.
If they've succeeded to wipe out your Tuesday,
Kuna watu wengine ibada zenu zenye nguvu ni ile siku. Kwa hiyo wanatafuta ile ibada yenye nguvu yako.
some of you, your service which is strong to you, they hunt for that.
Kwa hiyo wanasema ni lini?
So they say,
Ni Jumanne ndio inamtapaga nguvu.
which one? So Tuesday is very strong to you.
Tukate hiyo, tumzoofishe.
So we cut that off. Let us weaken him.
Watu wanafikiri shetani huwa anashambulia ghafla. Ukiona shetani amekushambulia kabla ya kumkemea tubu, maana you are in a risk now.
When Satan has attacked you, you have to repent because you are at risk.
Mpaka amekupiga ambush, ameshajithibitishia, you cannot rise again.
Until Satan has attacked you, he has assured himself, huwezi kuinuka tena.
No. Yesu anasema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu.
Jesus said, you cannot plunder a strong man's
Halo, ukavichukua vitu vyake isipokuwa umemfunga kwanza mwenye nguvu.
and you plunder things.
It's a law in the spirit.
Hiyo ni kanuni katika roho.
Kwa hiyo wanakukatisha ile ibada.
So they stop you from attending that service.
Wanasema kama hiyo ameacha basi.
They say, if you stop to attend that service,
Ameonge, okay, tukatishe na hii nyingine. Sema sasa awe Jumapili attendance.
so now we make him Sunday, Sunday attendant.
Bwana Sunday. So anaanza kuwa Bwana Sunday.
So you start to be Sunday, Sunday attendant.
Sunday boy, Sunday woman, Sunday girl, Sunday child.
So Sunday boy, Sunday woman, Sunday girl, Sunday.
Unaanza kuja kanisani Jumapili kwa Jumapili.
So you attend church only on Sunday.
Wanasema hadi hapo ni salama sana.
From Sunday to Sunday, they say, that's it.
Tupunguze kwa mwezi haje kama mara moja, mara mbili, mara tatu.
Let us diffuse him. He cannot. In 1 month, let him attend only one Sunday.
Siku unataka kuja kanisani unasikia uzito wa kawaida, usio wa kawaida.
The day they want to come to church, you find yourself being heavy.
Yaani unasikia kana kwamba utafuatilia online.
I say, no problem, we follow online.
Na unaweka kabisa, unaunganisha na kwenye TV, unafikiri una imani.
And you connect. You think of faith.
Kumbe ulishalogwa tangu siku nyingi mno.
Not knowing you are bewitched long time ago.
Sasa okay, tumhakikishe sasa hata kwenye TV asiwe anaangalia, amefutwa.
Now let's make sure even TV, it does not switch on.
Baada ya hapo akushambulia haraka, anangoja ukae kama miezi miwili hivi ujisahau kabisa.
After that, it does not attack you quickly. He waited 2 months for you that you cannot pray again.
Huwezi tena kuomba, huwezi tena kufunga, huna msaada wowote wa kiroho wala wa kimadhabahu.
You cannot fast again. You have no help. Either now Satan ambushes you.
Ndio analeta ambush. Madeni yanaanza kukutesa,
Debts come to pile up.
magonjwa yanaanza kushambulia, unapigwa hapa, unapigwa na hapa, unaanza kusema kwa jina la Yesu.
Sicknesses begin to attack you. You are attacked here. You are attacked also there. You begin to say in the name of Jesus.
Unashangaa na maombi nayo hayasukumiki.
Even the prayers cannot work.
Maombi unaanza kuyatafutia mbali. Ukiona alama ya namna hiyo, jua kwamba you are in the risk.
When you see that kind of a symbol, no, upo hatarini.
Kwa hiyo shetani, kabla watu wengi wanafikiri wakishambuliwa tu kwa jina la Yesu, nisikilize, mpaka anakushambulia ameshajihakikishia
Many people think when they feel attacked, they say in the name of Jesus.
there is no where you can hide.
Mpaka na kushambulia unao kwamba huwezi tena.
Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu
So there are times God released the power of Holy Spirit
ili kudhibitisha kwa viumbe vyote na mapepo na wachawi
in order to confirm to all creatures and wizards and sorcerers that God is with you.
kwamba Mungu yuko na wewe. Kwa tafsiri nyingine namaanisha ya kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu ili mazingira yako yawe na effect.
In other words, I mean, you need the Holy Spirit so that your environment can have impact.
Ofisi, mtu anaingia namna hii kama ni agent wa kuzimu, anaanza kujigonga gonga.
Your office. Someone come to your office, if you come from hell, you can tell.
Wenzako wana majini yanayotisha watu, wewe unatumia nini?
Some of genie that so submit yourself to God that you can submit other God.
Jitiishe kwa Mungu ili uweze kutiisha vingine. Jitiishe chini ya neema ya Mungu ili uweze kutiisha vingine.
Submit yourself to the grace of God.
La tano, andika: Roho Mtakatifu hufunua nguvu za Mungu
The fifth right, Holy Spirit reveal the power of God.
katikati ya watu, katikati ya maombi.
Amidst the prayers, you feel the power of Holy Spirit.
Unazisikia nguvu za Roho Mtakatifu. Maombi ni magumu
Prayers are so hard if Holy Spirit is not involved.
kama Roho Mtakatifu hahusiki. Unaweka alamu, kuna watu hawaweki alamu, Roho Mtakatifu anawaamsha.
Some people don't set alarm, but at night, a hand is petting them.
Ikifika saa 9 kamili anasikia kabisa mkono unamwambia Amka mwanangu, ni saa ya maombi.
Wake up, my son, wake up.
Na akipiga magoti namna hii, ghafla anasikia uwepo wa Mungu, utamu wa maombi.
And when they kneel, they feel the presence of God.
Ukishaanza, nisikilize, ukishaanza kuona huduma ni ngumu,
When you begin to feel ministry is hard, spiritual things are hard, what does it mean?
vitu vya kiroho ni vigumu, maana yake ni nini? Umepoteza nguvu za Roho Mtakatifu.
That means you have lost the powers of Holy Spirit.
Ndio mtu anashindwa sasa.
Now a man fails.
Anaona maombi kama ni kitu kizito.
He finds that prayers is so hard.
Anaona kuja kanisani kama ni kitu kizito.
They find coming to church is so hard.
So Roho Mtakatifu huwa anaachia nguvu za Mungu, uvuvio wa nguvu za Mungu.
So Holy Spirit releases inspiration of the power of God.
Katikati ya maombi unamsikia.
Amidst the prayers, you hear him.
Ni experience nzuri sana.
It's a very beautiful experience.
Wakristo, naomba mnisikilize.
Christians, please listen.
Bila Roho Mtakatifu, tunavyovifanya vyote ni utekelezaji wa kidini,
Without Holy Spirit, all the things we are doing, that's religious action, religious implementation practice.
religious practice.